Na mtazamaji wa Amo TV Online, hapa tupo katika kiwanda cha SHY BEST ambao wanajihusisha na utengenezaji wa miundo michundo. Tumefika hapa kwa nia moja tu, kuangalia namna wafanyakazi wa kiwanda hiki wanavyozingatia afya na usalama mahala pa kazi, kama OSHA wanavyoendelea kutoa elimu wa kuwahimiza viongozi pamoja na wafanyakazi wenyewe kuhakikisha wanachukua tahadhari na kuwa salama wakiwa kwenye maeneo ya kazi. Tunafika hapa na kumkuta huyu mjasiriamali akiendelea na kazi zake kama unavyomuona, akiwa amevalia miwani lakini pia kofia ngumu pamoja na gloves kwa ajili ya usalama wake akiwa anafanya kazi hii. Hili ndilo wanalolihimiza OSHA kuhakikisha wananchi wanaendelea kuchukua tahadhari wakiwa katika maeneo yao ya kazi, kwa sababu afya ni kwanza kuliko kazi. Wanaeleza namna OSHA wanavyoendelea kutoa elimu na elimu ya OSHA inavyowasaidia hawa kufanya majukumu yao. Moja kwa moja, bila shaka umemwona, na hapa tusogee twende kuona baadhi ya vifaa ambavyo mafundi hawa wameshatengeneza, vifaa ambavyo pia vinatumika migodini katika shughuli mbalimbali za uchimbaji. Utakwenda kumsikiliza meneja wa kiwanda hiki akieleza namna wao ambavyo wanahimiza wafanyakazi wote kuendelea kuchukua tahadhari wakiwa kwenye maeneo yao ya kazi.
Naitwa Frank Donald Gacha kutoka kiwanda cha Shinyanga Best, watengenezaji wa makarasha na vifaa vya kuchenjulia madini.
Ndio. Tuambie namna mnavyochukua tahadhari wakati wa kutengeneza vifaa hivi, wafanyakazi kuwa na wamevaa vifaa kinga wakati wa majukumu yao.
Kwanza kabisa mfanyakazi anapofika ofisini, sisi tunaingia kazini hapa saa 1 kamili. Kwa hiyo mfanyakazi lazima ahakikishe amevaa vifaa vya kiusalama zaidi akiwa anafanya kazi nzito kama hizi. Lazima avae kofia, avae miwani, avae gloves, avae na safety boot kwa ajili ya kulinda usalama na afya wa mwili wake.
Ndio, vifaa hivi vinawasaidiaje? Ni kwa nini mnavaa mfanyakazi anavaa kofia ngumu, safety boot, lakini pia miwani wakati wa kufanya shughuli za uchomeleaji? Ni kwa nini mnafanya hivi?
Ni kama unavyoona, kama kula anavyokata na gesi. Wakati wa kukata gesi zinaweza zikaruka cheche kichwani, zikaunguza kichwa ama chuma kizito kichwani kikamponda. Kwa hiyo ili kukinga hiyo lazima awe na kofia nzito na pia awe na miwani mizito ile mieusi kwa ajili ya kukinga ule moshi pamoja na mwanga usipenye moja kwa moja kwenye macho pamoja na sehemu zingine za mwili wake. Kwa hiyo ndo maana tunahakikisha amevaa hiyo kofia, amevaa miwani, amevaa gloves, amevaa na safety boot. OSHA mimi naomba tu waendelee kuitoa hii elimu kama walivyopitisha kwetu na wanavyoendelea kupita kwetu, wapite na sehemu zingine kwenye viwanda hivi vidogo vidogo na makampuni mengine kwa ajili ya kuendelea kuelimisha watu namna ya kukaa salama hasa wakiwa wanafanya kazi, kwa mfano kama kuvaa hivyo vitu vya kiusalama zaidi akiwa anafanya kazi. Kwa hiyo wao waendelee kuitoa elimu na ili watu waelewe nini maana ya kuwa salama akiwa kazini kama akiwa anafanya kazi. Kwa sababu pengine wengine watu wanapata shida pasipokuwa na hiyo elimu na pengine wanapata matatizo kwa sababu hawaelewi nini umuhimu wa kuvaa vifaa vya kiusalama akiwa anafanya kazi. Kwa hiyo OSHA wao waendelee na huu utaratibu, nafikiri ni mzuri zaidi. Sisi umetusaidia mpaka sasa hivi kwa sababu tuna muda mrefu toka tuanze kuipata hii elimu na kuisisitiza zaidi kwa wafanyakazi wetu. Wafanyakazi wetu hakuna mwenye kupata shida maybe ya kuungua na mikono akiwa anachoma, hizo shida zimeisha. Kubondwa bondwa na vitu ambavyo si rasmi, vyote hivyo havipo. Wafanyakazi wamepata elimu, wanavaa vifaa salama kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo hayo matatizo madogo madogo hayapo.
Sawa, nikushukuru sana na nikutakia majukumu mema pia unavyoendelea kutengeneza winchi kwa ajili ya kutoa mchanga kwenye maduara, lakini pia na vifaa vingine nimeona mnatengeneza miundombinu mingi sana.
Ndio. Ndio.
Na mtazamaji, huyu alikuwa ni mtendaji wa kiwanda hiki cha Shinyanga Best ambao anahusika na utengenezaji wa miundo michundo kwa ajili ya shughuli mbalimbali kwenye migodi, shughuli za uchimbaji. Na hapa kama ulivyoona ni kiwanda hiki, lakini pia umeona vifaa ambavyo tayari vimeshatengenezwa. Hapa tumezungumza naye na ametueleza namna kazi inayofanywa na OSHA ambavyo imewasaidia wao kuhakikisha wanakuwa salama na kuepukana na majanga mbalimbali. Na kama tunavyofahamu, afya ni ya kwanza sana kuliko kazi. Afya ni muhimu kuliko kazi. Na hapa na kupitisha uweze kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika, ikiwa ni pamoja na shughuli za uchomeleaji, lakini pia utengenezaji wa miundo michundo. Nikiripoti kutoka hapa katika kiwanda hiki cha SHY BEST, mimi ni Amos John wa Amo TV Online, lakini pia endelea kutembelea na kufuatilia uweze kuona na kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea ikiwa ni pamoja na elimu kwa wananchi.